Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Shukran. Nashukuru sana kwa kualikwa hapa katika hii function ambayo ni muhimu sana kwetu sote. Lakini kabla hapo ingelikuwa vizuri zaidi tungelijuana. Sheikh ameniintroduce, lakini ni vizuri pia ingelikuwa aula zaidi tungelijiintroduce sisi na pia tukajua pia wale ambao tutazungumza nao kina nani. Maanake kuna sura nyingine tunazijua, kuna sura nyingine hatuzijui. Lakini mimi nitaanza mimi mwenyewe. Mimi naitwa Khamis Muhammad. Khamis Muhammad, nimezaliwa Majengo hapa, nimesoma Madrasatun Najah ya Muallim Kasim Mwinyi Kombo, nikasoma Liwatoni, nikasoma Munawara ile ya zamani kule kwa Mwalimu Khamis Abdallah Chombo, tukaenda maskuli, tukasoma Tomboya, tukasoma Sheikh Khalifa. Ilipoanza sisi ndo wanafunzi wa kwanza pale, lote ya kwanza kabisa. Kasoma Shimo la Tewa, wakati wetu ulikuwa ni ile A level form 4, kisha unaenda form 6, kisha kaenda university, Islamic University in Uganda. Mimi ndo mwanafunzi wa kwanza kule by the way kufika, wa foreign student 1990. Nikamaliza nikarudi, alhamdulillah, tukafanya kazi, tukaandikwa kama walimu. Mahali pa kwanza kusomesha ni Likoni Secondary, nikatolewa Likoni Secondary nikapelekwa Kagumo Teachers Training College. Wakati huo walimu kule wa kusomesha IRE walikuwa ni Wakristo, so kukawa kuna haja. Na wakati ule alhamdulillah walipotoa approach, kulikuwa kuna mzee, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, Sheikh Abdurrahman Bashir Mchangamwe, akatufuata akatupatia hilo wazo, tukaona sawa, tukaenda alhamdulillah Nyeri, tukafanya kazi zaidi ya miaka 12. Karudi Mombasa, nikawa Khamis Secondary, nikapeleka Wa Boys kama deputy, nikarudi Khamis Secondary, nikaanzisha Makupa Boys High School, nikawa promotion, nikapewa promotion na serikali, nikawa sub county director wa TSC, nikapelekwa Kitui. Kwa hivyo alhamdulillah nazunguka. Kutoka Kitui ndio sasa nikawacha na serikali, ndio nimekuja sasa nikaja kama principal Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, nilichukua kutoka kwa mwalimu wangu Mr. Suleiman Bwika. Kisha baada hapo sasa shule ni mbili, kuna junior school na senior school. So mimi ndo nikafanywa director wa Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Secondary School. Alhamdulillah tumezunguka safari hii kwa upande huu mwingine, na imani yetu ni kubwa sana kuwa sisi ambao tuko katika hii system ambayo inaitwa ni ya kiserikali tunaweza tukafanya kazi vizuri sana na walimu wetu wa madrasa, kwa sababu na ni imani yetu kubwa sana kuwa walimu wa madrasa wana mchango mkubwa sana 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 katika kulea watoto wetu. Mara nyingi watoto wanaanza madrasa wakifika miaka 3, kisha baadaye ndo anaenda shule. Kwa hivyo sisi kama walimu wa madrasa lazima tujitambue umuhimu wetu, ile role ambayo tunacheza, ile jukumu ambalo tunalo kama walimu wa madrasa ni jukumu kubwa na jukumu muhimu. Besides matatizo yote yaliyoko, lakini lazima tuelewe kuwa sisi tuna jukumu muhimu sana katika ulezi wa watoto. By the time mtoto amekwenda shule, in most cases amepitia kwa madrasa kwanza, na chances are very high ni kuwa yule mtoto hata akija shule huwa bado yuko madrasa. Na hivi ndo sisi twapendelea, yani yule mtoto asione kuwa kuna hivi ni vitu tofauti, ama hichi kimoja ni aula zaidi kuliko chingine. Yote ni muhimu. Na sisi kama walimu ndio ambao ni jukumu letu, na vile ambavyo tutahandle wale watoto, vile ambavyo tutachukulia wale watoto katika ile level, ndio itawafanya wao pia wawe na hamu ya kuendelea madrasa, huku wakipata hii pressure nyingine ambayo inawapeleka ya shule. Sisi walimu wa madrasa ni muhimu sana mwanzo tupende jukumu letu. Maanake siiti kazi, naita ni jukumu. Lazima tupende hili jukumu letu. Na tukishaanza hapo, tukishaipenda hili jukumu, tukua alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniweka katika hii hali kuwa mwalimu wa madrasa, kuwa ni mlezi wa watoto hawa wa Kiislamu. Kisha hapo sasa utaona vile ambavyo vile wewe utakavyosomesha wale watoto. Ikiwa wewe mwenyewe wachukia ile kazi, uko tu pale kwa sababu huna option nyingine, ama uko pale basi tu, hata ile ilmu ambayo utajaribu kuwapatia wale watoto sidhani kama itapita. Lakini ikiwa wewe mwenyewe waipenda ile kazi, na by the way hawa watoto tukiwasomesha, hata kama ni mdogo, anajua huyu mwalimu yuko sawa, huyu mwalimu anapenda kazi yake, huyu mwalimu anajitolea. Si ni kweli? Wewe waweza kufikiri hataweza kuzungumza kukwambia, lakini anahisi ya fulani hivi kuwa mwalimu huyu mashallah anapenda kazi yake, mwalimu huyu anafanya majukumu yake vile ambavyo atakaniwa, anajitolea. Vile wazungu wanasema anaenda extra mile. Sasa yule mwanafunzi akiona hiyo hali, hakuna njia atataka kukuudhi, hakuna njia atataka kukulet down, kwa sababu wewe unatimiza wajibu wako. Kwa hivyo kwanza kabisa tupende hili jukumu na tukubali kuwa Mwenyezi Mungu ametuweka katika hii hali kwa sababu hakumweka mtu mwingine, ametuchagua sisi kuwa katika hii hali. Kwa hivyo lazima tujiweke katika hali ambayo tutafanya wajibu wetu vile ambavyo inatakikana. Na alhamdulillah wengi wetu tunatimiza wajibu huo. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu tunaona sisi tukiwa shule tunaona wanafunzi wanakuja leo, ukitaka kumchelewesha kidogo tu anakwambia mwalimu, mimi naenda madrasa, nikitoka hapa skuli naenda madrasa. Sasa basi ikichelewa kidogo tu ya shule, wamuona yule mwanafunzi yofanya nini? Yatatarika, hana raha. Ni kwa sababu gani? Anajua anaenda mahali ambapo pia atapata jambo la kheri zaidi kuliko pengine lile ambalo amekaa nalo pale skuli. Tusiwe katika ile hali ambayo wanafunzi wetu ikifika Jumamosi anachukia, leo imefika ile siku ya madrasa. Tusiwe katika hali hiyo, tujaribu na tufanye bidii sana. Yule mwanafunzi wetu ikifika Ijumaa ana hamu, ama ikifika Jumatano ana hamu, Jumamosi itafika lini niende madrasa nikasome. Na hiyo yote ni wewe vile ambavyo utamhandle yule mwanafunzi ndivyo atakuwa. Kwa hivyo ndugu zangu, walimu wenzangu, ni muhimu sana tutimize majukumu yetu. Wanafunzi wa sasa, kama mzee wetu alivyosema, challenges zilizokuwa wakati wetu tukikulia sisi, ilikuwa wakati wetu ukishikiwa kikoto utaelewa, si ndio? Kile kikoto tu mwalimu akisimama nacho utaelewa. Leo mambo yamebadilika, ulimwengu umebadilika, roho za watu zimebadilika. Mzazi yule wa zamani na mzazi wa sasa ni tofauti. Mzazi wa leo ukimfinya mtoto wake shavu tu, kesi. Sisi tukikulia, yule mzazi yuenda pale nini, umfanya makosa huku kwingine, aenda kwa mwalimu wa madrasa.
Kamuulize huyu Khamis amfanya nini jana? Anafanya nini? Ni muadib, anakunyosha. Leo ni tofauti. Yaani uone mzazi ameenda kwa ustadh madrasa, anamshtaki mtoto wake, huyu hakuswali jana. Eh? Wakati wamebadilika sana. Kwa hivyo na sisi pia lazima tubadilike na huu wakati, twende vile mambo yalivyo hivi sasa. Mtoto wa leo utakavyomfunza pale darasani, whether ni shule ni madrasa, si kama vile ambavyo tulifunzwa sisi tukikulia, si ndio? Sasa na sisi walimu lazima tubadilishe zile technique zetu ili tu fit in. Otherwise wale watoto wataona, huyu jamaa vipi anapoteza time. Hivyo ndivyo alivyo, huwa anapoteza time. Na tena siku hizi atakwambia swa, mimi kwenda madrasa mimi naona it's just a waste of time. Atakwambia ama atamwambia mzazi wake. Lakini ikiwa na sisi tushajiweka katika hali ambayo tuna handle wale watoto wakija madrasa, si kama zamani unamhandle vizuri, wewe mwenyewe una techniques zile za kusomesha. Zamani utasomeshwa Quran, sawa, utasomeshwa ile qiraa vizuri, someshwa qiraa vizuri sana, utafanya ile murajaa vizuri, pengine utafundishwa na tafsiri yake, utaijua ile tafsiri tu, lakini huendi deep. Lakini leo yule mwanafunzi atataka umuelezee hii sura, unamfundisha Suratul Maun, ukimtafsiria peke yake haitoshi tena. Sasa unaenda umefika aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Umwachie hapo, unaenda a step forward, huyu yatima ni nani? Wewe mwenyewe kama mfano pale wanafunzi wako kuna mayatima, wamchukulia vipi? Kuna orphanage, kuna orphanages nyingi za Waislamu. Ukawachukua wale watoto ukawapeleka, hawa ndo mayatima, inatakaniwa tuwafanye hivi, tuwakirimu, tuwafanye nini. Unaona, unaenda ile suratul ni tafsiri umeifundisha hivyo, ndo nataka leo kulisha maskini. Lazima madrasa leo ziwe felt nje. Madrasa siku hizi si katika kuta tu hivi peke yake. Lazima sisi walimu wa madrasa na wanafunzi wetu na madrasa zetu, community ya nje itufeel kuna activity fulani nje. Usiseme wewe wafungie watoto wako tu, kuna mfano kuna kumefiwa nje. Ni ile madrasa wale watoto unaanza kuwafundisha mapema, wanaenda pale wanafanya khidma, wanashughulika, wanafanya nini, hiyo ndio wanakuwa felt na community. Isiwe ni sisi tu tumekaa madrasa kwando, kumefiliwa nyumba ya jirani, sisi tuangojea tu maiti ikitoka twende msikitini tukaswalie, tukaswali, watoto waende nyumbani. Lazima wale watoto tukiwafundisha waone ile real situation katika ground, mpaka ile community pia. Tukifanya hivyo, kumaanisha ile community pia itatukubali. Kuna activity nyinyi wenyewe, hata kama hakuna kitu, sisi wenyewe kama madrasa leo tumeamua mtaani hapa kufanya usafi, kwa sababu tumewafundisha wale watoto katika hadith alislam nadhifun. Isiwe tunasomesha tu hivi, tunasomesha tukipractice ile hadithi, tunaifanyia kazi ile Quran ambayo tunafundisha tunaifanyia kazi. Maswahaba hivyo ndo walielewa Qur'ani zaidi kwa ajili ya hivyo. Mtu zimeteremshwa, wanazifanyia kazi, ndo wanazishika vizuri. Hiyo ndo hali inatakaniwa tuwe kwa community. Tunaenda, sio tunangoja wao tuwafuate, watu watufuate sisi.
Tunaenda tunajua kuna mahali kumefiwa, kuna mahali kuna activity fulani, kuna mahali kuna mama mjane ambaye hajiwezi. Ni sisi ndio tuchukue initiative ya kumsaidia. Hapo ndio wale watoto pia wataelewa kuwa hii Qur'ani, hizi hadithi ambazo tunasoma, hii sira ambayo tunafundishwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, si ya kusoma tu, ni kuwa lazima tuifanyie kazi. Tukifanya hivyo, hata watoto wa leo hivyo ndo wanataka. Watoto wa leo ukisema utamweka wewe toka saa 2 mpaka dhuhuri, hakuna kitu unafanya, hakuna kitu wafanya. Unatafuta zile, unamweka busy yule mtoto, unampatia activities anafanya, hapo ndo inamfanya kidogo atakuwa active. Unampatia zile breaks, unampa activities anafanya, hapo ndo mtoto atakuwa na hamu pia, anajua madrasa. Usiwe predictable. Yani mwalimu wewe yajulikana kuwa mwalimu mtoto amekuja madrasa ni system ni hii tu, ni kusoma na kurudia hivyo, kusoma na kurudia basi, hakuna kitu kipya. Yani huko uanzishe zile initiatives zile ambazo yule mwanafunzi atakuwa na hamu, leo mwalimu ana nini leo, atatufanyia nini leo. Usiwe predictable. Kwa hivyo, na haya yote yanaanza kwa kupenda lile jukumu. Ukipenda lile jukumu, definitely tunasema utathink outside. Saa yote utataka wewe kudeliver. Unasomesha hii sura, unasomesha hii hadithi, unafikiria njia gani best nikisomesha huyu, nikimsomesha huyu mtoto ataelewa na ataweza kupractice. Leo ala nyingi ziko, ma projector manini. Ni lazima pia sisi kama walimu tujifundishe pia kuhandle hizi vitu. Tukienda ndo hivyo hivyo, isiwe predictable kuwa umeingia pale wewe utasimama ile kila siku mambo ni hayo hayo. Wenyewe lugha ambayo wanatumia siku hizi wanasema watoto wataboeka, na hatutaki waboeke, si ndio? Ukweli kabisa, hatutaki watoto waboeke. Tunataka watoto wapende. Vile mimi napenda kufundisha kama ustadhi, pia mtoto na yeye apende yale masomo ambayo anafundishwa. Kwa nini watoto wanatoka madrasa dropouts? Mimi tu mfano wangu, sio ati nalaumu, lakini mimi mfano wangu, kitu kilichonifanya kukimbia madrasa nikiwa faslu sadis ni kawaid. Yani wasomeshwa, mwisho waona do hapa. Tufanyeni mambo mepesi ya kueleweka, na wale wanafunzi wawe wanafanya nini? Wana enjoy. Nisingelipendelea kuzungumza sana, jukumu langu nimepewa mimi leo ni rahisi sana, la kuja hapa pengine kushare experience kidogo na kufungua huu muhadhara. Na mimi kama sasa nikizungumza kama Sheikh Khalifa bin Zayed, hata nimemwambia coordinator, sisi kama Sheikh Khalifa bin Zayed tuko ready kufanya kazi na walimu wa madrasa wakati wowote. Maanake sisi wenyewe tunajaribu pale shule kuwapatia watoto, maanake pale tunapata watoto sisi hana background na madrasa kabisa, na mzazi wake lengo lake amemleta Sheikh Khalifa kwa sababu gani? Ajue dini. Hilo ndo lengo hilo, ajue dini. Pengine mtu a practice, mtu atoka Eldoret, atoka Kakamega, ajue dini. Kwa hivyo sasa wajibu wetu ni wale kama wale, yabidi sasa sisi tu handle differently. Ndio tumeintroduce hizi classes za madrasa. Tuna walimu wa madrasa kila siku, kama katika junior school kila siku wana somo la madrasa moja. Kwa hivyo kwa wiki wana masomo matano ya madrasa, kisha Jumamosi wanasoma masomo mengine matano. Kwa hivyo tuna 10 lessons kila wiki za madrasa. Kunao wengine tunaruhusu wale ambao wanasoma madrasas ambazo ziko advanced, tunaambia nendeni madrasa mkasome, Jumamosi si lazima kuja. Kwa ajili tukisema wote twaruhusu, hawatokuja wote. Hata wale ambao hawana background kabisa madrasa pia tutakosa. So tukasema sisi njooni, tutasomesha system ndogo tu, tunatumia basira wasome ingaa ile tupate zile introduction, lakini tunaona impact.
Tunaona impact yake ni kubwa sana, kwa sababu twapata report kuwa kuna families za watoto ambao walikuwa hawasomi madrasa kabisa, lakini baada ya kumaliza shule Sheikh Khalifa akirudi nyumbani, nyumba nzima sasa aswali. Mzazi kama huyo anakwambia mimi sifikirii shule nyingine yoyote, kwa sababu ya vile vitu tu umeweka zile ada alfajr, baada alfajr lazima usome Quran, kisha hizo hilo masomo yao madrasa. Unaona, na sisi sasa si madrasa full. Sasa na nyinyi wenzetu ambao munao 100% madrasa. Kwa hivyo inshallah, na hakika leo baada ya kikao cha leo tutafaidika sana. Tukirudi tutakuwa better teachers, tutakuwa walimu sio vile ambavyo tuliingia. Vile ambavyo tuliingia, inshallah tukitoka tutoke walimu tofauti kabisa, na yote inaingia katika nini? Attitude zetu. Tu change tu hizi attitude zetu, tupende wajibu wetu, kisha inshallah Mwenyezi Mungu pia atatuwafikia. Wa hadha, shukran kwa kunisikiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.